Sisi tumeona ati Koome ana resign. Mimi nataka kuambia Koome for free. Wewe huwezi uwa watoto wa wenyewe alafu uende uresign. Koome, we are preparing for you. Lazima ukamatwe uwekwe ndani. Ujibu hii kesi bana. Kwa nini uliweka maaskari kuua watoto wa watu? Alafu baadaye unaenda hapo na resign ati utaki kazi gani? Naambia Rais William Ruto, huyo jamaa asitoroke mahali, airport ifungwe mpaka Koome ajibu mashtaka. Kitu ingine mimi nataka kusema, kuna njama na hii njama iko ODM.
Ah, we
Nitaongea mimi, siogopi kuongea, naongea.
jaribu jaribu
Hii njama iko ODM.
yetu.
Hao watu wako na njama eti kuchukua watu wengine hapo, eti William Ruto awachague kama CS.
Wewe, don't joke my friend, don't joke, don't joke, don't joke, don't joke.
Mimi nataka kusema namna hii, nataka kusema namna hii. Hii maneno ya uburoka imekuwa mingi sana.
We,
Kwa kila election tumeona mtu mwingine ako busy anaingianga kwa serikali na mlango ya nyuma. Kila siku anaingia kwa serikali na mlango ya nyuma.
we nonsense.
Aliingia kwa serikali ya Mwai Kibaki mlango ya nyuma.
Baba!
Wacha kunisumbua Moshi. Sio naongeanga nani anakusumbuanga? Wacha kunisumbua. Wewe kuja hapa ndakusumbua.
Ah, mimi wewe ni
Wacha ni make my statement.
Mwharibu zaidi, mwharibu zaidi vile mnataka. Tunafaa kukaa hapa tunasikiza. I think, Mr. Speaker, I think this is now a changa death. Hakuna kitu tumedai. Hakuna kitu.
Sasa anakuja kusumbua.
Leta niongee.
Hapana, ngoja.
Mr. Speaker, I think inafaa tutoe bunge hizi bunge sasa, because if somebody comes and brings his own drama here in the name of debating, sasa tutakaa tunasikiliza ujinga. Mr. Speaker, hii ni ujinga, Mr. Speaker.
Sasa nilikuwa nasema namna hii.
Tuongee bwana. We will not continue in this forum with this method, Mr. Speaker. We cannot continue like that, Mr. Speaker. Sasa kama umesikia, unajua mahali tumetoa hii bunge, kama umesikia. Unajua mahali tumetoa hii bunge. Unajua mahali tumetoa hii bunge tukimiti kikatu. Unajua mahali tumetoa hii bunge. And then somebody wants to come and joke like this. Do you know how much you suffered to put this bunge where it is today? And then some nonsense is happening here, and then you are telling me wamesikia.
Who is nonsense? Who is nonsense? Here, don't joke.
Bwana Mr. Speaker, if we cannot continue with the format that's supposed to continue, let us close this bunge and we go and dance some other tune somewhere.
Why? What have we started to say that?
Speaker.
Sasa watu wawili Omoshi nani?
Resolve this.
Sasa mimi nilikuwa naendelea kusema wewe
Order, members. We cannot continue like that, Mr. We cannot continue like that, Mr. President. We cannot continue in that format. All these people, all the men and women are seated here to hear something, and then some other people are taking advantage of us.
Biro sawa, acha niendelee.
Mr. Speaker, and I think the president is around. I've seen him around, Mr. Speaker.
Ameenda nao.
Mr. Speaker, we should respect each and every person in this room.
Nasema namna hii. Kuna njama. Hii njama ni hao watu wa ODM. Ati imagine wanataka kuingia kwa serikali ya William Ruto kwa mlango ya kando. Hiyo kitu haitawezekana my friend. Hao watu tumewaangalia kutoka tukiwa watoto, wakaingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta mlango ya kando. Akaingia akaenda akafuruga. Saa hii ako hapa anataka kutuletea ma CS wengine ati Ruto appoint. My friend, mimi nataka kuambia hao watu tuko na nyinyi chonjo. Na hakuna, naongea juu ya Raila Odinga. Wacha niwaambie, hii Kenya saa hii mahali imefikia, hakuna kuajiri wazee. Na Rais William Ruto hata ajiri mzee hata mmoja. Mimi wacha niwaambie leo, kuna wazee wamejipanga hapo kwa laini, Raila ndiye anawasukuma ati endeni, endeni, endeni. Wanaenda wapi? Hiyo mlango tumefunga. Ambieni Raila mapema. Na hakuna haja ati tufiche fiche Raila kila siku, ati kila siku Raila ako right, ako right, ako right.
Sema wewe, sio si
Mimi nitaambia Honorable Raila Amolo Odinga, wewe ulijaribu tafadhali ikakushinda.
umepringinyi.
Saa hii tunakutafutia kazi kule AU, enda upumzike AU, usitusumbue.
Sema wewe.
Usitusumbue mzee.
Ha?
Saa hii maandamano ambayo Gen Z wameenda na millennial, Raila Odinga hajaifanya maandamano kama hiyo. Saa hii anataka kuingililia vitu za Gen Z, ati alituletea wazee wengine ati wapewe kazi. Honorable Raila, mimi nakuheshimu sana bwana. Mimi nakuambia for free bwana.
Wacha kupoint Raila bwana.
Mimi nakuambia for free. Nakuambia for free.
Mr. Speaker.
Mimi nakuambia for free.
Mr. Speaker.
Kuna mama ambaye mimi namheshimu sana, Mama Aida, akupikie chakula polepole uende AU. Sisi kama
Usiwahi point hivi Raila Odinga. Don't try.
vile rais amevunja cabinet. Hii maandamano yote sisi tunataka rais aweke cabinet ambayo iko na watu wanafanya kazi. Tumesema hivi, kama ni minister wa health awekwe hapo mtu mwenye amesomea maneno ya udaktari. Kama ni minister,
Order, order, order. Uko na swali? Sawa, swali yako ni
Chairman wa Huruma. Siaya County. Ingia kwa TV. Ingia ndani ya TV.
Mimi ni GNC.
Ah?
Mimi ile swali ninauliza, Spika alisema mtu asiongee out ya topic ambao tunaongea hapa, na sasa huyu ametoka nje, kama amepatiwa ruhusa akwe namba ya tatu, anakuja na mambo ya Raila kuiba, kuingia kwa njia ingine ambayo sio ya kawaida.
wewe wende. Asante.
Sasa anawacha maneno ambayo natakana azungumze. Sisi ni watu wa Raila, hata hapa kwa bunge sisi ni watu wa Raila hapa hapa imejaa na watu wa Raila.
Aburu rudia hiyo kitu yako.
Asante. Asante. Sasa mimi nilikuwa nasema
Mr. Speaker. Swali.
hivi.
Swali Mr. Speaker. Swali.
Saa hii Moshi, wacha kunisumbua, wewe si umeongea.
Swali. Swali. Swali Mr. Speaker. Swali. Swali Mr. Speaker.
Saa hii sisi tunataka vijana wapate kazi.
Mr. Speaker.
Kwa hii CS yenye rais anaenda kuappoint, tumesema lazima vijana hata kama ni watatu watano wakuwe kwa hiyo ministry. Sasa wewe ukikuja mlango ya kando unasukuma rais, unatuletea wazee wengine wawili watatu huko. Mimi naambia Raila open bwana, hakuna serikali unaingia, enda AU.
Yeah. Mr. Speaker.
Na kama hutaki kwenda AU, Bondo iko open, enda. Hakuna maneno ya kupembeleza Raila saa hii, hakuna, hakuna, hakuna.
Pia swali kabla aende. Kabla aende Mr.
Mimi ndo nimeongea.
Jibu swali. Anakuuliza swali.
Omosha ako na swali gani?
Mr.